Men and women who will inspire trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair, and transparent elections. The trust of the nation rests in the diligence, fairness, and transparency with which you execute your mandate.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC, kuhusiana na zoezi ambalo limekuwa likiendelea kwa zaidi ya miezi 2 sasa hivi ili kuendelea kuwasajili wapigaji kura ambao watakuja kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Cha kustajabisha watazamaji wangu, tayari mamilioni ya vijana wa Gen Z wamejitokeza kwenye ili zoezi. Hili ni jambo ambalo watazamaji wangu linampatia William Samoei Ruto wasiwasi, kwa sababu kadri vijana wa Gen Z wanaendelea kujisajili kwa wingi, ndio wanaendelea kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Kabla hatujaendelea kwa kiundani, mtazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, vijana wa Gen Z wanaendelea kujiandikisha kama wapigaji kura ili kumfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Kwa kweli Wakenya wamekuja kugundua njia pekee ambayo wanaweza kumng'atua William Samoei Ruto ni kupitia tu kwa debe. Wamejaribu maandamano sio mara moja, sio mara mbili, lakini juhudi zao za kumng'atua William Samoei Ruto kupitia kwenye maandamano zimekuwa zikigonga mwamba. Sasa watafanya vipi? Ila tu kusubiri kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Baada tu ya kutengenezwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC, ambayo ilionekana kucheleweshwa, na kama sio shinikizo kutoka kwa the United Opposition, watazamaji wangu, hata pengine leo hii hakungekuwa na IEBC, lakini hatimaye William Samoei Ruto alilazimika kuitengeneza IEBC, na sasa anaona ya kwamba mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wake. Inasemekana ya kwamba hawa vijana milioni 1.3 ambao wamejisajili tayari ni Wakenya ambao hawajawahi kujisajili mara hata moja. Hii inamaanisha kwamba hawa ndio mara yao ya kwanza kushiriki kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Ili zoezi la kujisajili, watazamaji wangu, linaendelea hadi huu mwezi wa 4 tarehe 28. Kama wiki moja na nusu hivi ijayo, ili zoezi litakuwa limetamatika. Kwa hivyo naomba kila kijana wa Gen Z ambaye anajua anataka kubadilisha uongozi pale mwaka wa 2027 ajitokeze, akuwe kadi, aregister na hakikisha kwamba kila kitu kiko tayari, na kama anataka kutransfer eneo la kupiga kura afanye hivyo, kwa sababu ili zoezi linakuja kutamatika hivi karibuni. Habari ambazo tunazipata kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya zinasema ya kwamba vijana zaidi ya milioni 1.3 tayari wamejisajili, ama hao ndio wapigaji kura wapya ambao wamekuwa registered na IEBC kuanzia March tarehe 30 mpaka sasa hivi. So unaona watazamaji wangu, hili ni zoezi ambalo linaonekana linaendelea vizuri. Wale vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanadharauliwa, wanaambiwa ya kwamba wao ni kujua tu kuingia kwenye maandamano lakini hawachukui kura. Unaona vile ambavyo wamejitokeza na kusema ya kwamba wako kadi. Initiative ya Tuko Kadi, watazamaji wangu, ndio imeanza kuwashinikiza vijana wengine wa Gen Z na Wakenya waweze kuingia kwenye ofisi za IEBC waweze kujisajili. Kila siku tunaona ya kwamba maelfu mamia ya wananchi wanafurika kwenye ofisi za kujisajili ili waweze kuwa registered voters, wakuwe kadi, na wengine wanaangalia kama zile details zao ziko sawa. Nataka tu nikusomea watazamaji wangu ile progress ambayo imefanywa na IEBC kuhusiana na ili zoezi la kuendelea kuwasajili wapigaji kura wapya. IEBC has registered 1.3 million new voters since the start of the enhanced continuous voter registration exercise on March 30th, 2026. Ni zoezi ambalo watazamaji wangu litakuwa tu linafanyika kwa mwezi mmoja peke yake, kwa sababu ni huu mwezi wa 4 ndio litakuwa linatamatika. IEBC says there is an increase of 495,429 new voters since its last update on April 9, with many being young first-time voters. So unaona watazamaji wangu, vijana wa Gen Z wameamua lazima wakuwe kadi. The commission also recorded 92 156,602 voter transfers and 1,969 changes or updates of voter particulars over the same period. Data released by electoral body shows Nairobi City County leading in new registrations with 150,166 voters, followed by Kiambu County 72,055, Kakamega County 61,797, Nakuru County 57,068, and lastly Machakos County with a record of 47,348. Counties which recorded the least numbers were Lamu with 6,785 new voters, followed by Isiolo 7,380, Mandera 11,455, Nyandarua 11,440, and Wajir with 13,865. With only 11 days remaining before the exercise ends on April 28, IEBC implored eligible Kenyans yet to register to take advantage of the remaining window in a bid to contribute to an exclusive and representative voter registration. So unaona watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Imebakia siku 11 ili zoezi liweze kutamatishwa, lakini hatujui kama IEBC itazingatia kuongeza hizi siku hata kama ni kwa wiki moja, ili wale ambao wamechukua ID zao wakiwa wamechelewa pia nao waweze kujisajili. Na hatujui kama baada ya ili zoezi kutakuja zoezi lingine la kujisajili ama hili ndio litakuwa limefunga hiyo chapter cha wananchi kujisajili kama wapigaji kura. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo tayari tumepata milioni 1.3 new voters ambao watakuwa wanashiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hii ni baada ya vijana wa Gen Z kuanzisha Tuko Kadi Initiative. Ndio unaona kuna ongezeko la zaidi ya 495,000. Hiyo ni kama half a million baada ya hawa vijana wa Gen Z sasa kuanza kuingia wakishawishiana waende kwenye ofisi wachukue kadi, wakuwe na kadi ya kura ili kama wanataka kubadilisha uongozi pale mwaka wa 2027 waweze kushiriki kwenye uchaguzi. Na hili jambo ama hii vuguvugu la vijana wa Gen Z linatuma ujumbe kwa William Samoei Ruto, kwa sababu sasa kura za 2027 zitakuwa ni tofauti na kura ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, kwa sababu kama kuna watu ambao wanategemewa sasa hivi kubadilisha uongozi pale mwaka wa 2027 ni hawa vijana wa Gen Z pamoja na millennials. Hicho ndio kitakuwa kizazi ambacho kitakuwa kwa idadi kubwa kushiriki kwenye huo uchaguzi. Kwa upande mwingine nao Wakenya, watazamaji wangu, wanaendelea kujiandaa kuingia kwenye maandamano wiki ijayo siku ya Tuesday tarehe 21. Bado hatujaweza kupata mabadiliko yoyote. Wanasema ya kwamba bei ya mafuta iteremshwe, kwa sababu kupandishwa kwa bei ya mafuta inamaanisha kwamba kila kitu kitapanda, usafiri utapanda, bei ya mafuta kupikia, unga, sukari na kitu chochote kile, watazamaji wangu, bei itapanda, hata tokens zitakuwa zinapanda. So unaona watazamaji wangu, wananchi wao wanasema ya kwamba Tuesday is Tuesday, bado wanataka kuingia kwenye maandamano ili kumsukuma William Samoei Ruto aweze kuteremsha hii bei ya mafuta. Ingawaje aliteremsha kwa kiwango fulani, lakini wananchi bado hawajaridhika, wanaona bado iko juu kwa sababu ilipandishwa kwa shilingi 40 na ikateremshwa kwa shilingi 10. Kwa hivyo ni kama tu ilipandishwa na shilingi 30. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu usikize baadhi ya maoni ya Wakenya ambao wanaendelea kujipanga kuingia kwenye maandamano wiki ijayo, na wako na ujumbe gani kwa William Samoei Ruto. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwanza roho yangu ianze kukasirika bure tu, roho yangu itakasirika tu bure. Ruto, vitu yenye umeanza, unajua mimi sitafurahia. Juu mimi leo naendanga hapa na 20 bob. Leo nimeenda na 40 bob. Kurudi nimerudi na 30 bob. Sasa sijui unapandisha ama unashukisha tena. Hapo ndio nashindwa na mambo zake. William Ruto, ulikuwa unaenda vizuri. Lakini sasa mahali naona tunaelekea, unataka kuanza roho yangu ianze kukasirika, ianze kuchafuka. Na mimi nakuambia hivi, ukitaka wananchi wote wakuja hapa State House, tukuja tu sasa, tutakuja sasa vizuri. Maandamano tutalete. Hebu shukisha mafuta haraka bwana.
Unajua mafuta ikianza hivi chakula itaanza. Na mimi mwenye sina bwana, sina mtetezi, wewe unataka sasa mimi niende kununua unga pesa ngapi? Sasa hiyo umeanzia mafuta. Unataka niende nunua unga pesa ngapi? Unataka ninunue sukari pesa ngapi? Ruto, usinikasirishe. Unajua nilikuwa naonanga Jijiji akiongea nafikiri ni mchezo, kumbe Jijiji akisema, kumbe tuko na pasta. Tuko na pasta anaona maneno. Tuko na pasta anaona maneno.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, Wakenya wanasema ya kwamba enough is enough, kwa sababu sasa gharama ya maisha imepanda maradufu. Kama ni kitu ulikuwa unanunua 100, sasa hivi unanunua 200. Kama ni usafiri ama fare ulikuwa unatumia 100, sasa hivi unaona imeongezeka ikakuwa 200. Kwa hivyo gharama ya maisha imepanda na kila kitu sasa inamaanisha kitakuwa juu. William Samoei Ruto sasa kazi ni kwake, yuko tayari kuwapokelea haya maandamano kwa sababu Wakenya wanasema ya kwamba wiki ijayo watakuwa wanarudi kwenye maandamano. Ripoti zingine ambazo tumezipata kutoka kwa Inspector Generali wa polisi ama kutoka kwa police commander kutoka kule jijini Nairobi ni kwamba hayo maandamano inasemekana ya kwamba ni unlawful, ni maandamano ambayo hayastahili kufanyika, na kwa hivyo yeyote ambaye ataonekana kuingia kwenye maandamano atakuwa anachukuliwa hatua za kisheria. Wacha tuone watazamaji wangu, kuanzia hiyo wiki ijayo hali itakuwa namna gani. Je, Wakenya wataridhika na vile ambavyo gharama ya maisha ilivyo sasa hivi ama wataingia kwenye maandamano ili waweze kutafuta suluhisho, bei ya mafuta iteremshwe? Na baada ya maandamano, mtazamaji wangu, sioni kama, sijui maoni yako ni gani, kama William Samoei Ruto atawasikiza ateremshe zaidi ama yatakuwa tu ni maandamano kama yale mengine bila kuzaa matunda yote. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.